Okay, kwa majina yangu naitwa Peter Kariuki Githinji, President, na hiyo ishiko mzuri sana wa IDPs Kenya. Juzi jana, kuna watu wengine walipiga makelele wakasema ya kwamba sijui Kariuki ni mwizi, Kariuki awekwe ndani, DCI aweke Kariuki ndani. I wish DCI umechelewa sana kidogo. What I'm saying today, all people who stolen money ambayo ilikuwa ni ya IDPs wanastahili kushikwa na wawekwe ndani. Na wale watu ambao walikuwa naongea jana, si wao walikuwa naongea. Hawa ni watu walikuwa wamelipwa na watu ambao wako ndani ya serikali, na kwa sababu hataki kuambia ukweli ya kwamba waliiba, that is why they are doing what they are doing. What we are saying today, venye one group ya kwanza ilifanyiwa, lazima group ya pili na ya mwisho wote wafanyiwe the same. Kenya si ya kabila moja, Kenya ni ya kabila zote. So what we are saying today, kwa sababu ya venye kuko na venye mambo iko, na tusiambiwe mambo ya corona, we are giving the government only one month to make sure imesettle all the IDPs across the country. Kama hakuna shilingi 750,000 kwa kila memba, Kenya hii itakuwa moto. Uhuru alikuwa ndani ya hii tabu, yeye ni rais wa Kenya. Baba wa taifa alikuwa ndani wa hii tabu, yeye saa hii ni mkubwa, eh? Ruto ambaye ni deputy wetu naye ni mkubwa. Ile kitu tunasema saa hii, venye wanakalia kwa ile vitu wanasikia mzuri na ile kitu wanakula, hata IDPs ambao walibaki, hata wao wapewe haki yao, na hatujaki na mtu.